Cha maombi. Tusome katika jina la Yesu. Mwanzo 29:15. Kisha Labani alimwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, utanitumikia bure? Uniambie, mshahara wako utakuwa nini? Na Labani alikuwa na binti wawili, jina lake mkubwa lilikuwa Lea na jina lake mdogo Raheli. Na macho ya Lea yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri sana na wa uso mzuri. Yakobo akapenda Raheli, akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa Raheli binti yako mdogo. Lakini akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa pamoja nami. Yakobo akatumika miaka 7 kwa Raheli, na ilikuwa kwake kama siku chache kwa mapendo ambayo alimpenda nayo. Amina.
Amen.
Amen, amen. Ninataka nisisitize, ukikuya kuomba 14 jours, ukikuya kuanza mwaka na kuanza na maombi ya 14 jours, nini unatakiwa kufanya? Kuna watu wengine wanafika wanaomba, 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 na baada ya kuomba hawafanyi chochote. Bwana Yesu atusaidie. Nataka nieleweke kwa neno hili. Baada ya kuomba tunawajibika kufanya geste. Tunawajibika kufanya geste kwa sababu gani? Baraka za Mungu hazichangamani na udhaifu. Baraka za Mungu hazichangamani na kukosewa na akili. Bwana Yesu atusaidie. Baraka za Mungu hazichangamani na mtu mwenyewe anakosa akili, wala mvivu, wala mdhaifu. Kwa sababu gani? Mungu alishusha mana juu ya mbingu zikamwagikia katika bonde, na watu walienda kila siku kulogota mana, lakini kwa sababu waliikula leo, kesho, kesho yake, kesho kutwa, walisema nini? Balifurahi nani? Ikawakifu, kwa sababu ilibakia mana, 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 mana. Hawakukuwa na namna ya kutafuta ingine, na wakabaki kuanza kulaumu Musa, hii mana, hii mana, hii mikate mikate ya kila siku inatufaa nini? Mbona umwe Misri kwenye tulikuwa tunapata siku moja ya bugali, siku nyingine nyama, siku nyingine mkate, siku nyingine mboga za majani, lakini hapa unatuleta mana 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 tu, kwa sababu hakukuwa namna ya kubadilisha. Mungu akasema, bo, umechoka mana, akanyesha nini? Njiwa. Njiwa zikamwangika, watu wakabanabana, wakapiga wakapiga, lakini pia wakasema hapana, kila siku tena njiwa, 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 njiwa. Hakukuwa na namna ya kubadilisha. Ninataka niseme kwamba kila Mkristo baada ya kuomba hapashi bakilia kumana tu. Tafuta na njiwa, tafuta na unga wa muhogo, tafuta na wa muhindi, tafuta na mirai, tafuta na ndizi, ili kwamba usiwe mtu wa kupata kukifwa kila siku, kwa sababu kitu kikukifu unastahili kubadilisha. Mungu amekupatia mikono miwili, Mungu amekupa miguu miwili, macho mawili, ukiwa na kinywa ya kusema, ili ujue kubadilisha mazingira.
Unayoishi ndani yake. Uwe mtu wa kubadilisha mazingira ambayo unaishi ndani yake. Usiwe ule ule mtu wa 2025 tena ule ule mtu anaevolue mu 2026. Uwe mtu wa kuchanger. Amen. Badilisha mazingira yako, badilisha kitanda chako, badilisha vile ulikuwa unaikala, badilisha viti, badilisha rangi ya nyumba, badilisha vitu vya nyumbani, badilisha sahani, badilisha kopo. Mungu amekupa ule ujuzi wote, uwe mtu wa kubadilisha. Haleluya! Badilisha pia mavazi, badilisha pia modele ya kusema, kwa sababu tunahitaji kuwa watu wa kubadilika. Amen, amen. Kwa nini ninasema ile? Ni kwa sababu baada ya kuomba unapaswa marquer geste fulani yenyewe inaonyesha huyu mtu hiki ndicho alichokiomba.